Fedha ambayo imetengwa hapo ni zaidi ya bilioni 17 kwa ajili ya 2010 na 2022 kwenda 2023. Kwa wito wangu kwa TARURA, fedha inayokuja muitumie sawa sawa, na waheshimiwa madiwani wajue kwamba walioingiza fedha yao imefanya kazi moja, mbili, tatu, nne. Mkipewa tu sio kupewa na kuitumia, na taarifa irejee pia kwamba ile kazi kabisa kabisa, kwamba ile kazi ambayo waheshimiwa madiwani fedha yao wamechangia mbali na fedha ambayo serikali kuu imetoa, basi kwa ujumla ikija breakdown ionekane kwamba imeenda kufanya kazi wapi na imekidhi vile viwango ambavyo walitarajia waheshimiwa madiwani ambao wanasema kwa ajili ya wananchi. Na kwa tu fedha zile za awali za bajeti ambayo tunafanya kazi sasa hivi ni zaidi ya bilioni 18 ambayo imeendelea, ipo kazini sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi hapa ya leo, wito kwa wakandarasi ambao tumewapewa kazi hii, tumewapa kazi, wasimamie kutokana na mahitaji ya waheshimiwa madiwani, maana wao walalamikia huko barabarani, wao karibu na waheshimiwa wananchi na wananchi wetu. Kwa hiyo wasimamie, wahakikishe kwamba value, thamani ya fedha ambayo imetoka iwe sawa sawa na ubora wa barabara ambazo zinajengwa.
Niwakumbushe waheshimiwa madiwani, tukipitiwa mnikumbushe kwamba walau na sisi tuweke hela kidogo kupitia hizi ambazo TARURA wanazipata kutoka kwenye mfuko wa barabara, walau na sisi tuwe na hela kidogo. Tukikwama mahala unasema hizi kashughulikie pale Kunduchi, hizi kashughulikie Tandale, hizi kashughulikie Kinondoni na maeneo mengine na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nafurahi kwamba TARURA wamekuja mbele yetu kuleta mpango wao wa bajeti kwa mwaka ujao wa fedha, kwa maana fedha watakazozipata wanakwenda kutekeleza nini ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Naitwa Engineer Sylvester Chinengo, ni kaimu meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja hapa Kinondoni leo kwa ajili ya kuwasilisha rasimu ya bajeti ya wilaya ya Kinondoni kwa mwaka wa fedha ujao. Na tulishaagizwa huko nyuma na waziri wa TAMISEMI kwamba kutokana na umuhimu wa wadau tulionao ambao ni madiwani, ni lazima tufanye vikao kwa pamoja ili tuwe na uelewa wa pamoja katika bajeti. Bajeti yetu imejikita katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni bajeti ya kawaida ya matengenezo ambapo tunakusudia kutumia takriban shilingi bilioni 5.6 kukarabati barabara zetu, lakini pia tuna bajeti kutoka kwenye maendeleo ambayo ni zaidi ya bilioni 17, lakini pia tuna bajeti ya miradi ya DMDP kwa awamu ya tatu ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 144 na ambazo ndio tutakazotumia katika kuboresha na kuendelea kuupgrade huu mtandao wetu. Mtandao wetu kwa wilaya ya Kinondoni una zaidi ya kilomita 1660. Lakini changamoto kubwa tulionao kama bajeti tulionao haiwezi kukidhi matakwa tulionayo. Kwa hiyo tunajaribu kushare na wadau tulionao na kama maagizo ya serikali kwamba nao walau kama wana chochote kwenye vyanzo vyao wanaweza wakashare na sisi ili wote tuweze kuwa na mtandao imara na utakao facilitate maendeleo ya haraka kwa wananchi tunaowahudumia.